Mchezo wa Man United na Southampton ni mchezo utakuwa mgumu, lakini United anakwenda kwenye mechi hiyo akiwa ni kama favorite side kwa sababu ukiangalia toka Bruno Fernandes amekuja kwenye kikosi cha Man United, unaona kuna tactical brilliance ameziongeza kwenye eneo la katikati mwa uwanja, kwa sababu unajua Bruno ni tunasema kwenye mchezo wa soka yule ni utility player. Utility player ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa vitu vingi. Bruno Fernandes ni mzuri kwenye set pieces. Bruno Fernandes ni mzuri kwenye through ball, zile pasi ambazo zinazopitishwa katikati kwa maana ya kwenda kutengeneza magoli. Bruno Fernandes ni mzuri kwenye kufanya dribbling. Bruno Fernandes ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la katikati Bruno Fernandes ameongeza kitu, na unaona ile tactical partnership yake yeye na Paul Pogba imeweza kuwork out kwenye kosti ya United, na United wamekuwa na form nzuri sana. Lakini wale watoto watatu wanaocheza mbele, Antonio Martial, Mason Greenwood pamoja na Marcus Rashford wamekuwa wakipata initiative za kutosha kutoka kwa Bruno, kwa sababu Bruno ana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi sana huwa anapocheza aidha anacheza katikati au akitokea pembeni kushoto. Na United wanakwenda kucheza na Southampton. Southampton ambaye nafikiri mchezo wa mwisho alitoa sare na Everton, sare ya goli 1-1 away. Kwa hiyo atakuhakikisha kwamba anapata matokeo kwenye mchezo huo ili aweze kumaintain kwenye msimamo, kwa sababu ukiangalia Southampton sidhani kama yuko kwenye pressure ya kushuka daraja, sidhani kama yuko kwenye pressure ya kutafuta top 4. Yeye atakuhakikisha kwamba anapata matokeo ili kuweza kumaintain nafasi ambayo yuko. Kwa United nafikiri huu ni mchezo muhimu kwao kuweza kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia Sheffield, no, ukiangalia Leicester City alipoteza dhidi ya FC Bournemouth ambaye yuko chini. Jana Leicester alifungwa magoli 3-0, na hiyo ni advantage kwa sababu United kama anashinda mchezo wa leo anashika nafasi ya tatu, atakuwa na pointi 61, nafikiri 61. Na ukiangalia United ukiachana na mchezo wa Leicester, amebakisha mchezo na West Ham, amebakisha mchezo na Crystal Palace, lakini pia amebakisha mchezo na Leicester wenyewe. Na ukiangalia Leicester kule juu kwenye top 4 amebakisha mechi ngumu sana. Ana mechi na United, ni mechi ngumu unajua hiyo. Ana mechi na Spurs, ana mechi na Sheffield United ambaye ukimwangalia kwa siku za hivi karibuni amekuwa very aggressive. Kwa hiyo mechi ya jana Leicester ambayo ilipoteza dhidi ya FC Bournemouth imetengeneza mazingira mazuri ya United kuweza kupata nafasi ya kuwepo kwenye top 4. Na ukiangalia United michezo yake akicheza mchezo leo dhidi ya Southampton, michezo mitatu iliyobaki, probably unaona ana nafasi ya kuwepo kwenye top 4. Hiyo inamaanisha United na Chelsea, ambaye Chelsea nafikiri ana mchezo dhidi ya Liverpool ambao nafikiri ndio utakuwa ni moja ya mchezo mgumu. Nafikiri linazidi pia Wolves ambayo ndio itakuwa michezo migumu miwili. Kwa hiyo unaona nafasi ya top 4 inaonekana kwa kiasi kikubwa iko kwa Man United pamoja na Chelsea, ambao Chelsea ukiangalia na wenyewe walitoka kupoteza. Kwa hiyo ukiangalia sasa kiufundi United kwenye michezo 17 iliyopita wamekuwa na unbeaten run. Sasa unbeaten run tukizungumzia kwenye eneo la psychosocial ina faida gani? Kwa maana ya kwamba kwenye eneo la saikolojia United wamefanikiwa kubuild confidence kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini wamefanikiwa kubuild confidence kwenye timu nzima. Lakini ukiangalia kwenye eneo la psychosocial pia unaona ile competitive spirit kwa wachezaji wa United imekuwa kubwa sana. Wamekuwa wakipambana uwanjani, ukianzia kwenye phase ya nyuma, eneo ambalo yuko Harry Maguire, unaona amekuwa akidictate vizuri kuja kwenye midfield, mtu kama Nemanja Matic amekuwa kwenye kiwango bora. Na hata ukiangalia United level ya mental game yao kwenye mechi nyingi sana wamekuwa wakicheza kwa confidence, na unaona ile love ya football ipo, wana enjoy. Lakini ukija kwenye tukiangalia kwenye technical analysis, uwepo wa Paul Pogba, uwepo wa Nemanja Matic pamoja na Bruno Fernandes umeifanya United kuwa na tactical brilliance nyingi sana kwenye eneo la katikati, kwa sababu Paul na Bruno wanakuofa vitu viwili vifuatavyo. Hawa ni wachezaji ambao wanaweza kufunga, ni wachezaji ambao wanaweza kutengeneza nafasi. Lakini nyuma yao Nemanja Matic amekuwa na msaada mkubwa kwa sababu yeye anacheza kama holding, lakini ni holding ambaye anaifanya United kwenye eneo la chini la kiungo Kuwa na initiative nyingi sana kwa sababu Matic amekuwa akilinda back four vizuri sana. Ukiangalia kwenye mechi sita ambazo amecheza, nafikiri ni mechi moja ambayo United waliconcede magoli. Kwa hiyo ukiangalia United kuanzia eneo la nyuma kwenda mbele na hasa hasa eneo la katikati, unaona kabisa ni timu ambayo huenda wakaenda kupata matokeo chanya zidi ya Southampton. Southampton ambao wanafundishwa na Laf ni timu ambayo tunasema ni wana ile big match mentality, wanaweza kutaka kuuma meno dhidi ya Man United pale Old Trafford, lakini bado naona United kwa consistency ambayo wamekuwa nayo, kwa namna ambavyo wanacheza, wamekuwa wakicheza vizuri, na kikubwa ambacho United wamefanikiwa ni kuendelea kumwamini Ole Gunnar Solskjaer. Unajua kwa nini Solskjaer yupo Man United? Kwa sababu United wanataka kuendeleza ile old fashion ambayo staili ya uchezaji ambayo ilikuwepo toka kipindi cha kina Samat Baz, ambayo United ambayo ilikuwa inafanya pressing, United ambayo ilikuwa inashambulia muda wote, na unaona kipindi ambacho Solskjaer alikabidhiwa timu mwanzo ulikuwa unaiona ile old style ya Manchester United. Lakini ukiangalia kwenye eneo la tactical, United wamekuwa wakiapply formation nyingi. Kuna formation ambazo zimekuwa zikimwaccommodate Bruno Fernandes pamoja na Paul Pogba pamoja na Nemanja Matic, lakini kuna formation ambazo zimekuwa ziki accommodate Bruno Fernandes, Paul Pogba au Scott McTominay ambaye nafikiri pia naye amekuwa akifanya vizuri. Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la spatial awareness, wachezaji wa United kwenye eneo hilo pia wamekuwa wako vizuri. Kwa hiyo ukiangalia generally kwenye hayo maeneo takriban matatu, kwenye aspect ya psychosocial, kwenye aspect ya technical na tactical, unaona kabisa United huenda akawa na brilliance nyingi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Southampton, ambao nafikiri wao kikubwa watachokitaka ni kupata matokeo ya kuweza kumaintain kwenye msimamo.